Washiriki, awali yote niwape pongezi sana kwa uwezeshaji wa programu hii ambayo kwa kimsingi kama ulivyosema wawezeshaji mengi wameshazungumza. Sasa sioni sababu ya kuwachosha kwa sababu kimsingi leo tumekuja kwa ajili ya kuzindua programu hii, na mimi nimefurahi maana jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi aliyeko ndani ya wilaya ya Ngorongoro na kwa Tanzania kwa jumla anapata fursa ya kusoma. Sisi tunaamini kwamba elimu ya sekondari ni elimu tu ya awali ya kumwandaa mwanafunzi. Lakini sasa hapa mnakwenda kuingia kwenye elimu ya stadi za kujifunza taaluma na kazi. Na mimi naamini mkitumia fursa hii vizuri itawasaidia sana na itawasaidia wazazi wenu na itajenga moyo mkubwa sana kwa wengine ambao wako nyuma yenu, wataona manyie ambao mmeanza mmefanya vizuri na watatamani kuja kujiunga kwenye chuo cha Samunge. Lakini lingine ambalo tumesema mkurugenzi, tutaangalia nchi yetu kila mwaka tunakuwa na maonyesho ya Sabasaba na maonyesho ya Nane Nane. Mwaka huu vile vile tutakuwa na maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo tutaangalia kwenye mabanda yetu, mara nyingi ya halmashauri ya wilaya Ngorongoro tunakuwa hatuna vitu vingi. Na kwa kuwa wilaya Ngorongoro tuna chuo chetu ambacho ni chuo cha kipekee ambacho kiko peke yake ndani ya wilaya Ngorongoro, tutaangalia miongoni mwa wanafunzi ambao wako very smart wanaweza kaelezea kazi zao vizuri na wakatoa hata kuuliza maswali wanaweza kujibu vizuri. Sio vibaya tukawezesha hata wanafunzi wawili watatu na walimu wawili wakawa wanachukua. Ukipata fursa ya kwenda kwenye maonyesho ya Nane Nane utatusaidia kuitangaza chuo, bidhaa zinazotengenezwa chuoni, ushonaji na uniform kama mambo mbalimbali ambayo mnajifunza hapa ndani. By the way, itawasaidia kwanza nyie kwenda kukutana na watu mbalimbali. Maonyesho ya Nane Nane ni maonyesho makubwa sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Maonyesho ya kilimo, lakini vile vile hata nyie vile vile mnajifunza katika fani za kilimo. Kwa hiyo mtatusaidia kwenda kutangaza chuo chetu, lakini na sisi kama halmashauri itakuwa ni motisha kwenu. Hivi leo mwanafunzi ukienda Arusha siku 4, kila siku unalipwa hata posho ya shilingi 100,000, unalala vizuri, unakula vizuri. Hiyo ni fursa. Si ndio eh? Samunge oye. Lakini ambalo kama ulivyosema mwezeshaji, kimsingi wewe umeshamaliza kila kitu. Na mimi sioni sababu ya kuendelea kuchukua muda mrefu kwa mambo ambayo kimsingi tumeshazungumza. Mimi nimeridhika sana kwamba ni kweli wilaya ya Ngorongoro tuna kata 28. Wilaya ya Ngorongoro tuna vijiji 65 kwa ujumla wake. Vijiji viko 65 pamoja na tarafa ya Ngorongoro. Leo umeniambia umechukua wanafunzi kutoka vijiji 29, maana yake umechukua nusu ya wilaya Ngorongoro. Jambo ambalo kweli mimi naona jambo kubwa sana ambalo ni fahari sana kwa wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo nikupongeze sana na niwapongeze wawezeshaji.